Wengi wa wakazi wa maeneo ambao wanapatikana katika maeneo ya mashinani hawajapata fursa ya kufika katika vituo vya afya ili kujua hali yao kama ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa kisukari na pia wale akina mama ambao ni wajawazito waweze kufika katika vituo hivyo ili kujuliwa hali, ndiposa wakati watakapokuwa wakijifungua wasiweze kuwa na matatizo yoyote. Nitazungumza na mhudumu wa afya hapa aweze kutuelezea, je, wanakabiliwa na changamoto gani ili kuhakikisha kwamba wale wakazi wa maeneo haya waweze kupata kujua hali yao mapema, kama wako na maradhi hayo waweze kutibiwa mapema, ndiposa isiweze kuwa vigumu kutibu maradhi kama hayo. Hebu tuambie, je, karibia hapa, mko na changamoto gani ya kuhakikisha kwamba wakazi wanafika hapa ili kupata matibabu kwa urahisi?
Ya kabla sijaanza, naitwa Florence Wekesa. Naitwa Florence Wekesa. Mimi ndio muuguzi mkuu katika hii zahanati, na ningependa kuambia kwanza,
Endelea tu.
ningependa kuelezea kwamba hapa katika zahanati yetu hii huwa na changamoto sana kwa wamama kutoka vijijini ili kufika hospitali, wanaishi mbali mbali sana. Sasa kitambo fika hapa for kukuja kuhudumiwa ndio wagunduliwe kwamba wako na shida fulani kama zahanati ama kama wako na especially kama wamama wajawazito, kama mtoto labda hajalala vizuri, tulikuwa na shida sana, lakini kufikia wakati kama leo tumeshukuru sana.
Hebu tuambie, je, akina mama hawa wanakuja kwa kliniki ili kujua hali yao mapema?
Ya hawa mama huwa wanakuja mapema kwa kliniki, lakini sio wote kukuja kujua hali yao, na tuko na community health workers wenye wako huko mashinani huko, huwa wanatembelewa hawa mama kila nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba mama mjamzito akuje kliniki mapema kujua hali yake.
Asante. Hebu Stanley Kamau, pia nimetunikiwa na nafasi ya kuungana naye Stanley, songa kidogo. Stanley Kamau, kuna baadhi ya mazahanati, we kama mmojawapo wa washikadau katika sekta ya afya, kuna baadhi ya mazahanati katika maeneo ya mashinani ambayo haina vifaa vya kuweza kuwachunguza akina mama, pia kuchunguza ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa saratani, na hivyo basi inakuwa vigumu kutibu maradhi hayo mapema. Je, wewe kama mshikadau
Naam, tunaomba radhi sana lakini pengine kama.
Universal healthcare, na hiyo ni jambo moja.
kidogo tu. Endelea.
Kuna hili jambo la universal healthcare, na ndili jambo watu watilie makini sana, kwa sababu kama hapa hii ACK hapa Mukuyuni dispensary, hii ni community dispensary, na kama sisi Ahadi Kenya tukishikana na watu NSSF, sisi tunajaribu vile tuwezalo kusaidia watu, na ndio kama siku ya leo ndio nimeona nimewaletea hii ultrasound. Hii ni ya kupima wamama wajawazito, na tena tumewaletea kifaa ingine hapa ya kupima, hii ni pneumonia kwa watoto, na tena tumekuja na ile gari ya ambulance mashinani. So wale wamama wajawazito wote watakuwa wanaletwa kutoka vijijini, wanaletwa hapa, wanapimwa. Wamama wajawazito wanaweza pimwa. Na tena tunaongea na NHIF ndio hii dispensary hapa kuwe na kikao kila siku, watu wanakuwa registered kwa ile inaitwa Linda Mama, na tena wao wanakuwa registered na NHIF. Kwa hivyo mimi ningeuliza kila mtu katika hii village, katika Kenya mzima, pahali yoyote yako, kama ni mama mjamzito, ye ajiunge na NHIF na ajiunge na Linda Mama, kwa sababu itakuja kusaidia sana hii mambo ya matibabu, kwa sababu kuna challenges mingi sana. Ukiangalia hapa watu hata kutembea ni ngumu, watu wengine hata even to know their status is very very difficult. Kwa hivyo ndio tuko na hizi vifaa zote, we just came here to donate, ndio tujue kwamba hii kijiji wamama, watoto, wazee, kila mtu amehudumiwa vizuri.
Swali langu la mwisho, wewe kama mshikadau katika sekta ya afya, ni watu wangapi hawawezi kufikia afya kwa urahisi katika taifa la Kenya?
Ningesema ni watu wengi sana, lakini ile shida kubwa tuko nayo ni kuwa watu hawana ile information. Kwa hivyo ningeuliza serikali ipitishe information kwa kila mtu. Watu wengi sana wale wako Huko chini mashinani hawana radio, hawana simu, hawana TV, hawana magazeti. Kwa hivyo tungetaka tukue ile door to door campaign, watu wajulishwe ile umuhimu wa Linda Mama, umuhimu wa NHIF na umuhimu wa hizi mambo ya universal health coverage. Yeah.
Asante. Kama ulivyosikia mwenzangu Rashid pale studioni, ni masuala ambalo wanasema kwamba iwapo serikali itaanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba ile habari ama taarifa zinawafikia wale watu kule mashinani, kwamba umuhimu wa kujitokeza na kuweza kuenda kufika katika zahanati ama vituo vya afya ili kuhakikisha kwamba wanajua hali yao katika maradhi mbalimbali, itakuwa rahisi kutibu maradhi hayo na pia kudhibiti vifo ambavyo vingeweza kuzuiliwa iwapo serikali ama iwapo wangefika katika vituo vya afya. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Mkuyuni, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Rashid Abdalla pale studioni.
Naam, shukran sana Bwana Collins Shitiabai kwa kuweza kutueleza kinachoendelea na watu waliweza kujitokeza na kuweza kusaidia hali hiyo ngumu kabisa.